Kioo iko mbele yangu iko blue, na kama hauna color blue, roho yako inapasha kuwa blue.
Hallelujah.
Na color blue iko color moja katika ufalme wa mbingu, maana inaonyesha utukufu.
Hata mvua inakuwa dalili ya
Kama wewe hakukuwa connected basi. Na si mimi nimeongea, huyo ni mzee Hamisi aliongea, hiyo ni ufunuo yake.
hata maji yake ni mvua.
Lakini nafikiri wote walikopi kwangu. Tunasoma Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Wafalme wa kwanza, sorry. Wafalme wa kwanza sura 1 mstari wa 32. 1:32. Nataka nihubiri topic ambayo inasema baraka kwa kunenewa. Kupata baraka kwa kunenewa. Kuna baraka kama mtu amekunenea. Haleluya. Nilikuwa ninasema kuna baraka kwa kunenewa. Nasoma Biblia katika kitabu hiyo. Kanisa ambalo limekomaa, watu hawakujangi tu na Bible, watu wanaandikaka pia message. Unaweza ukapata mtu ukamuuliza ama akakuuliza ulikuwaje, ukamwambia hii ndio verse tulisoma. Kanisa ambayo imekomaa, watu wako na daftari ya kuandika. Na Swahili mzuri ya Sunday na ibada inasemaka tunaenda soma ama tunasomaka na huyu, yamaanisha tuko shule. Nasoma katika jina la Yesu. Naye mfalme Daudi akasema, niitie Sadoki kuhani na Nathani nabii na Benaya mwana wa Yehoyada, nao wakaingia ndani mbele ya mfalme. Naye mfalme akawaambia, twaeni pamoja nanyi watumishi wa Bwana wenu, mkampandishe Sulemani mwanangu juu ya nyumbu yangu mimi, mkamteremshe mpaka Gihoni. Kisha Sadoki kuhani na Nathani nabii na wamtie mafuta huko, awe mfalme juu ya Israeli. Kapigeni panda mkasema, Mfalme Sulemani, Mfalme Sulemani. Amen. Chukua nafasi yako kaketi, Mungu akubariki. Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Joseph Kimbulungu, mhubiri wa habari njema. Ninaona tuko na brother ambaye tulikuwa naye kwa maombi pia jana. Wacha asimame tu apepee mkutano. Mungu akubariki. Huyo ni mgeni wetu wa heshima, naye amevalia tai ya blue. Mungu akubariki sana kwa network hiyo, maana Mungu ameona ikuwe hivyo. Na niko na sister yangu huko nyuma, usimame ufanye hivi. Tulikuwa na wewe Sunday? Oh, sikuwa nageuka geuka, lakini Mungu akubariki sana. Nakumbuka ulikuwa ikaa pande hii. Siwezi nikasahau, unajua kanisa yetu iko kubwa sana, lakini mimi niko juu, unaona. Mungu akubariki. Amen. Nilikuwa nasema amen. Unaweza tumia upendo ya kugeukia mtu, simpe mkono sababu ya coronavirus, lakini tu msalimu tu kwa hewa umwambie barikiwa. Msalimu kwa hewa umwambie barikiwa. Haleluya. Nilikuja kugundua katika mafunuo ya roho ya kwamba kwa aina za baraka kuna baraka mtu anaipewa si kwa sababu ya kazi umeifanya ama kwa kisomo shule ambayo uko nayo. Unaweza pia ukapata baraka kama umekutana na mtu ambaye ana nguvu ya kunena. Biblia inasema ya kwamba pana mtu walimleta akuje kulaani Israeli, na kwa ulimi wake Balaamu alikuwa na nguvu ya kulaani. Maana mtu yeyote ambaye Balaamu alimunenea mabaya, mabaya yale yalimpata. Pia kuna mtu ambaye ako na ulimi wa kubariki, akikunenea baraka na baraka yale Hii na pawa pande hii leo imeenea, iko complete. Najua itakufikia.
Amen.
Hii leo inakufikia kabisa.
Amen.
Na Mungu ambariki kila mtu ambaye alishughulika kwa sababu ya kupata maiki hii.
Amen. Amen.
Hata sijahubiri, niko nasikia tu nihubiri. Unajua mambo mapya. Mungu akubariki mwenye alifanya hii.
Amen.
Na haijatosha, maana kuna vingine ambavyo vitakuja vya kueneza kwa sababu ya kibodi na mengine. Lakini Mungu tu awabariki roho kama na hii ni roho ya watu ambao wameshanenewa baraka.
Amen.
Haleluya. Biblia yangu inasema ya kwamba Mfalme Daudi aligonjeka, na Mfalme Daudi alipokuwa mgonjwa alikuwa amewekwa katika nyumba mahali, na siku yote alikaa katika nyumba hiyo. Na wakati ambapo alikuwa amegonjwa, mtu akakuja akamwambia, jina lake inaitwa Nathani, akaingia kwake akasema, na tunasikia Adonia ako anajitangaza ya kwamba ni mfalme wa Israeli. Na wakati huo mfalme akaitisha Bathsheba. Bathsheba alipokuja akamwambia, nimesikia hivi na nasikia hivi. Akasema, niitieni Sadoki, maana Sadoki ndiye alikuwa kuhani. Mfalme akaamuru Sadoki aletwe. Sadoki akaletwa, akasimama mbele ya mfalme na akasema, niitieni Nathani. Nathani ndiye alikuwa nabii. Akadili na watu watatu ambao wana mamlaka ya kunena. Kwa mamlaka ya kiroho, watu watatu ndio wako na uwezo ya kukunenea vitu vikakupata na maisha yako yakabadilika. Mtu anaitwa nabii, na mtu anaitwa kuhani, na mtu anaitwa mfalme. Mfalme akisema sahihi wa nchi ya Kenya, akiongea uinuliwe, hata kama unalaaniwa utainuliwa. Akikwambia sahihi inabadilisha maisha yako, maana ana mamlaka ya nchi. Pesa za Kenya zitakuwa zako na maisha yako itabadilika. Na mtu mwingine kwa ulimwengu wa kiroho akitaka kukubariki ni nabii, akikunenea unaweza ukabarikiwa. Mtu mwingine anayekuwa na mamlaka na uwezo ya kukunenea ni mtu anaitwa kuhani.
Amen.
Sema nabii.
Nabii.
Sema nabii.
Nabii.
Alafu sema kuhani.
Kuhani.
Sema mfalme.
Mfalme.
Hao watu watatu wana mamlaka kwa ajili yako, ambao wanaweza wakasema na ikatokea.
Amen. Amen.
Haleluya. Sadoki alipokuja na Nathani walipokuja, wakasimama mbele ya kiti cha enzi, wakaikaa mbele ya mfalme. Mfalme akasema hivi, ninataka mfanye kitu, na lolote nitakalowaambia kulifanya lifanyeni saa hii. Wakauliza ni kitu gani? Wakasema, kamateni farasi yangu ambayo ninaitembelea, mkaiweke vizuri, mchukue yule mtoto ambaye anaitwa Suleiman, mumwekee hiyo, muweke juu ya farasi, mumpeleke mahali ninapenda, na mahali hapo mwanze kupiga nduru, mwanze kusema mfalme ni Suleiman, mfalme ni Suleiman.
Yes.
Na leo hii nataka nikupandishe kwa gari ya Roho Mtakatifu, na nitangaze, na nitangaze, na nitatangaza ya kwamba ufalme na kuinuliwa inaambatana na wewe katika jina la Yesu. Haleluya.
Yes.
Lakini kulikuwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Adonia. Adonia pia ni mtoto wa Daudi, na yeye alikuwa tayari ameshachinja ng'ombe, ameshafanya karamu na kujitangaza yeye ndiye mfalme. Nikaelewa kuna watu ambao wanatumika na nyota yetu na wanajitangaza ya kwamba wameshainuliwa, tutanyang'anya hiyo na itarudi kwetu katika jina la Yesu. Hata kama wanakula ng'ombe, hata kama wanakula ng'ombe, hata kama saa hii wameshakula ng'ombe, wameshakusanyika, wana magari mazuri na sisi tunaenda kwa miguu, wametumika na bahati yetu. Ninaelewa ya kwamba ni kwa sababu tulikuwa hatujanenewa, lakini saa hii tutanenewa na kila kitu ambacho Adonia ako nayo itarudi kwetu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wakafanya hivyo, wakamuita jamaa hajui kwenye iko. Kumbe unaweza ukawa na promise lakini hauna ufunuo. Unaweza ukawa na ahadi lakini hauna ufunuo. Sulemani alikuwa na ahadi lakini hana ufunuo. Mungu alipea mtu mmoja ufunuo leo, ajua anaelekea wapi na anaenda wapi.
Amen.
Utakuja kulaumu nabii ukasema alitabiri na Ni mwezi wa baraka. Na mwenye aliongea unajua ni Hamisi. Unamsema si nabii, hiyo ni kujisemesha. Lakini huwezi jua nguvu gani imemtuma kuongea. Maana mahali kwenye iko sahihi kuna moto. Na maneno anaongea iko na maana.
Amen.
Ukijiunga na hiyo itatokea.
Amen.
Hapa ni mahali pa Mungu. Neno yote latoka hapa. Unaweza kuja unapanga yako, Mungu anakupea yake. Hapa.
Hallelujah.
Ama mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Sulemani analetwa na mama yake Bathsheba. Amewekwa mbele ya mfalme. Mfalme anamwambia Sulemani, hii ndio wakati wako wa kutawala. Adonia amejitangaza, lakini si mfalme. Kweli ni mtoto wangu, kweli ni damu yangu, lakini wewe ndiye niliambia mama yako ya kwamba utainuka. Na utaelewa ya kwamba mama ni kanisa. Maneno ambayo kanisa inaongea kwa ajili yako lazima itokee by fire, lazima itokee by force. Yoyote ambalo kanisa imeachilia lazima itokee. Hakuna laana, hakuna vipimo. Maana wanapoongea wana madhabahu yao ambao wanaongelea, na sisi tunapoongea tumeshamtengenezea Bwana. Na ndio maana nilikwambia lazima hii iwe safi ili iwe na nguvu ya kuongea.
Amen. Amen. Amen.
Wakati huo kuhani akaitwa Sadoki. Soma Biblia haraka katika kitabu cha Mathayo sura 8 mstari wake wa 4. Mathayo sura 8 mstari wa 4.
Hallelujah.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
angalia usimwambie mtu,
angalia usimwambie mtu, enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani
ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru,
na ukatoe sadaka kama kuhani alivyoamuru kwa Musa, iwe ushuhuda kwao.
iwe ushuhuda kwao.
Amen.
Niongee na mtu ya kwamba kufaulu ya maisha yako umheshimu kuhani, na hata Yesu aliheshimu kuhani. Ukianza kumwongea kuhani vibaya, hakuna ahadi yako itatokea.
Amen.
Na ndio maana wengi wanachelewa. Ukisikia mtu alikuwa ameshakuwa juu na akarudi chini, mwangalie vizuri, ako na shida na kuhani. Ako na problem na kuhani. Na makuhani ni watu wabaya, maana Yesu aliwajua. Miujiza yote Yesu alifanya, baada ya kuitekeleza alimwambia mtu, mimi sijamaliza, pita kwa kuhani. Kuhani ndiye ataweka stamp, kuhani ndiye atamalizia. Yoyote aliponya alikuwa anatuma watu kwa kuhani. Roho yako ipate mizizi ya kuthamini watu wanaoitwa kuhani, maana kuhani ni mtu ambaye akiongea inatokea. Kuhani usimzoee. Anaweza kawa mdogo lakini ni kuhani. Anaweza kawa maskini lakini ni kuhani. Anaweza kawa namna unavyomuona lakini ni kuhani. Na niliongea sana nikasema, kuwa na problemu na watu wote, usikuwa na problemu na makuhani. Kuna watu udongo ikafunguka ikawameza walio hai kwa sababu ya kuongea vibaya juu ya Musa. Sasa usikie. Unataka usishuke kwa ngazi ya kiroho, unataka usishuke kwa mafanikio, ongea makuhani vizuri. Makuhani ni wabaya sana na ni wazuri sana. Ukiwaongea vizuri unainuka haraka, na ukianza kuongea vibaya, ndio maana story ya kila kuhani hauijui, usiongee. Usiweke kikao. Naona huyo tunamjua ni mkora, huyo huyo ya hiyo TV, achana na hiyo. Kama ni kuhani wa Mungu na watu wanamuongelea, maana nilikuja kuelewa ya kwamba kuna watu wa ulimwengu wa giza, hao kazi yao ni kuteta na kusengenya. Maana hata hapa kwetu Roho Mtakatifu aliniambia kitu hata nikashangaa. Akaniambia hivi, uwepo wa Mungu ukishuka na kukifanyika deliverance ya nguvu, kila mtu mwenye anaendaka kwa waganga hapa kwetu anatorokaka wiki mbili. Anakuja tena after wiki mbili. Na mimi nilikuwa najiuliza watu wanatorokaka wanaendaka wapi? Kumbe ndio waenda waganga. Mkiona mtu anatoroka sana huko, alishaanza huko.
Amen.
Useme amen.
Amen.
Na wewe unaendaga wapi? Niulizie yeye, na wewe unaendaga wapi? Karibu sana. Esbron, kumbe tuko na wewe. Sasa niulizie wewe unaendaga wapi? Na kikishika uwepo ikishuka, mko mnaangaliana, huko mwenye anaendaga anarudi nyuma, anarudi nyuma, anakaa mbali, ndiye anakuwa anaangalia. Anajua.
Na period moja watu walikuwa wameniambia hapa kwetu ati Apostle, punguza sana mambo ya unabii, maunabii kwa kanisa si nzuri. Kumbe wako na njia zao. Sasa wanaona kiunabii watakuja kugundulika, ndio wanaanza piga unabii. Na tutatabiri tena, tutatoroka tu. Saa hii wewe toroka. Anza mpango wako. Kamata kabisa begi uende, sababu unabii itatoka hapa. Hautaisubiri. Hii nakwambia iko kweli. Hiyo ndio ilikuwa. Hata saa hii wacha kiwake hapo utasikia. Huko wenye watakuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukisikia mtu anashikwa na choo ujue ni yeye. Diarrhea haraka haraka. Wacha niseme hivyo, niko naongea kama mwalimu. Unajua mwalimu anaongea tena ni mwalimu baba. Sina mashaka, niko naongea nyumbani, naongea na wana. Lakini niko naongea kwa upendo. Acha tabia ya kukimbia Roho Mtakatifu. Acha tabia ya kupotea siku mbili. Ndio leo hivi Mungu akiamuru leo afungue mbingu, mtapata wengine tarehe 20 ya mwezi wa 9, ya mwezi wa 10 watatoroka wakiendanga. Unauliza iko nini? Unasema tuko tu tutakuja. Kumbe aliona fire. Anasema nikirudi huko tena. Kisha akitokeza tena anakuwa mgeni. Nimeokoka asubuhi ya leo, Yesu Kristo ni Bwana. Wewe tabia mbaya. Haleluya.
Amen.
Yesu alipoponya mtu, alikuwa amemtuma kwa mtu anayeitwa kuhani. Nilikuwa ninaongea nikasema kuhani ni mtu ambaye yuko special kwa maisha yako. Na kuhani anapokuongea, anapokuombea, sikiliza anaongea nini. Kuna watu wanafunga macho wakati wa maombi, lakini funga macho, usifunge sikio. Tafuta kuhani amekwambia nini. Tafuta kuhani yako naomba nini.
Yes.
Maana yale maneno yanatoka kwa kinywa ya kuhani, hayo ndiyo maneno yako.
Amen.
Hayo ndiyo yatatokea. Na usifikiri kila kuhani ni nabii. Kuna makuhani ambao si manabii, walipewa kipawa ya ukuhani peke yao. Anaweza kanena kama kuhani na ikatokea. Si kila mtumishi ni nabii, si kila mtumishi anafanya deliverance, si kila mtumishi anahubiri. Kuna wengine wako tu taratibu na ujumbe unafika. Si wote watakuwa kuna wenye hawana hata pumzi, lakini ameitwa kufanya kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Tuko sawa sawa?
Yes.
Na niliambia watu si kila mtu anafika kwa madhabahu tu ukamwona ni mtumishi. Huku kuna watumishi wengine wanatulia chini huko.
Yes.
Ongea na utaratibu, maana kuna wachaguliwa wa Mungu bado wanaikaa chini. Muda wao ndio haujafika. Ukiongea usiongee na dharau. Usifikirie kwamba wewe ndio unamaliza. Kesho Mungu anaweza kainua mtu huku na akafika hapa. Ndio maana ongea na utaratibu, maana hujui nani atainuka badala yako kesho. Maana hapa kwenye tuko kwa laini. Ukitoka mwingine anaingia. Na usinungunike sababu mtu ameacha kanisa. Mungu ako na watu, ataleta watu. Watu si wako, watu ni wa Mungu.
Amen.
Hii shughuli ni ya Mungu.
Amen.
Achia hii shughuli Mungu mwenye kazi yake.
Amen.
Nilisoma Biblia na niambia vizuri, usijisumbue kwa neno lolote. Napenda hiyo neno sana. Wafilipi sura 4 mstari wa 6, usijisumbue kwa jambo lolote. Wakikaa acha tu, Mungu iko. Na hii biashara si yangu, ataniletea pressure. Wacha kiende hivyo. Haleluya. Nilikuwa ninasema mtu kuhani anaweza akakuumbia ukoma ikapona, na kuhani anaweza akarudisha ukoma ikarudi kwao. Watu 10 walikuja kwa Yesu, hawakushukuru. Mmoja kutoka Samaria akashukuru. Ukoma ikarudi kwa wale 9, ikabaki yule mtu mmoja. Maana Yesu alikuwa anatumika siku hiyo na spiriti ya ukuhani, wale wengine ikarudishiwa. Elisha alikuwa kama kuhani mbele ya Naamani, akamwambia sitachukua sadaka. Wakati ambao Gehazi alienda akachukua hiyo sadaka, ukoma ikamrudia. Maana Elisha alimwambia si wakati wako wa kutumia sadaka hii, uko haraka. Maana sadaka hailiwe na mtu ambaye hajabarikiwa, hajapakwa mafuta. Umeenda kugusa sadaka kwa wakati ambao sio sadaka yako. Ukoma ya Naamani ikaruka ikaenda kwa Gehazi. Na hapo ilikuwa ni maneno. Laana iko katika maneno na baraka iko katika maneno. Wale ambao wamelaaniwa wanalaaniwaka na maneno, na wale wanaobarikiwa wanabarikiwaka na maneno. Ndio maana leo nitakomboa laana yako na maneno na nitaleta baraka na maneno. Maneno tu, maneno yanaweza kubariki na maneno.
Uwe na karibu na mtu mwenye hata kubariki, atakubariki pepa. Wewe ndio uandike barua kesho. Na ukikosa kitu ya kubariki usikose neno. Nilikuja kugundua kwamba kuna watu ambao hawana hata na neno ya kubariki. Wana laana kubwa, hawana maneno ya baraka. Ako mtu wa kulaumu. Anaweza kukulaumu na amevaa aje na aliangalia aje, lakini hakuna mazuri yako ambayo utayafanya akaona ni mazuri. Kila unachokifanya anaona ni kibaya, na anaangalia kama vibaya, ona kisha anatembea na atatuangushia watu humu. Halo. Raundi hii uangalie mtu muone malaika. Angalia mtu muone anaweza kukubariki. Angalia mtu muone kama anafaa. Mungu alipoumba aliona kila kazi iko njema. Kazi ya Mungu sione na makosa. Yote ambayo iko hapo iko bahati nzuri. Ninasoma Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 10 mstari wa 11. Mstari wa 15, sorry. Nasoma Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 10 mstari wa 15. Nimetoka kwa kuhani naenda kwa nabii. Maana aliita Sadoki kuhani na akaita Nathani nabii. Nataka niongee kwa sababu ya nabii.
Tunasoma katika jina la Yesu. Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali uniambie huyo Samueli aliwaambia.
Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali uniambie huyo Samueli nabii aliwaambia nini?
Lakini Sauli akamjibu
Sauli akamjibu akasema, baba yake mdogo
baba yake mdogo, alituambia waziwazi
alituambia waziwazi hao punda wamekwisha onekana.
hao punda wamekwisha.
Imagine, punda imeonekana na hawajarudi nyumbani, lakini kwa ulimwengu wa kiroho nabii aliwaambia rudini, punda imeshaonekana. Na mimi leo ninaweza achilia tu nikakwambia enda umeshaolewa, enda umeshazaa, enda umeshafaulu, enda unajenga, enda unainuka, enda imeshaonekana.
Amen.
Wakati ambapo Sauli walitafuta punda, walipokuwa wakirudi, maana walikaa, baba yake mdogo na Sauli akamuuliza Sauli, mbona mmekaa sana? Sauli akasema tulikuwa tumetafuta punda ya Kishi mkubwa yako. Na akasema mbona na mlienda wapi? Akasema tulienda kwa nabii. Na nabii aliwaambia nini? Maana baba yake mdogo alijua ukionana na nabii lazima akuambie, ukikutana na nabii lazima akuambie. Akawauliza, na nabii aliwaambia nini? Sauli akasema hakutuambia kitu isipokuwa alisema tu kama punda zimeisha patikana. Hiyo ndio message ya nabii. Punda, nabii atakuvunja moyo. Nabii anakupeleka. Kama ulikosa uende uipate. Punda imeshapatikana. Wacha na mimi niseme kazi imeshapatikana. Wacha niseme mshahara imeshaongezeka. Wacha niseme renti imeshapatikana. Ploti imeshapatikana. Mtoto ameshapatikana. Baraka imeshapatikana. Maombi yako sukari ya kiroho, utagonjwa kisukari ya kiroho. Wakati mwingine kubali machungu ikuondolee sukari ya kiroho. Wengi hapa wako na sukari ya kiroho, wanagonjwa kisukari. Ukikuja kwake ukimletea unabii ile ni yake, anakuambia na hata ni unabii gani hajanitabiria kama mzuri, mimi akinitabiria ni maneno mabaya. Wewe unapenda mazuri gani na hauko mzuri? Wewe mwenyewe si mzuri, upewe uzuri gani? Siku nabii atakuja na maneno yako, siku utapata nabii akakwambia reality, hautalala. Na upate bahati mbaya ulioleka wakuambie mbele ya mpenzi wako. Hiyo ndio itakuwa na fujo miezi 6. Prophecy. Prophecy. Nabii. Wewe acha. Nabii akaambiwa ya kwamba ama mkubwa baba mdogo akamwambia, nabii alituambia punde imeshaonekana. Na mimi nikasema hivi, kanisa ambalo litagrow ni kanisa ambalo linapata chipukizi ya nabii, anatabiri bila kuangalia macho. Anaongea maneno ambayo si ya kupendekeza. Kumwambia mtu kweli aliye abaki kanisani lakini roho ipone. Sisi tuko na problem ya kumwambia, ukimwambia vibaya ataenda. Ukimwambia kweli ataenda. Alafu unakuwa unamzungukia, unamwambia utainuka, anasubiri kuinuka, anasubiri kuinuka, anasubiri kuinuka. Mbona waliniambia?
Walikuambia lakini walikuambia nusu. Kubali leo wakwambie kweli. Nilikuwa nasema kubali leo wakwambie kweli. Uone kisi wanatupanaka nje kwa kanisa. Ibada ikiendelea na kwambia toka nje mwenye dhambi. Na wamenivunjia heshima. Na tutaona kwa ndio. Tutaona ndio. Ama Mungu aonake makosa, anaonaka tu baraka. Nauliza, Mungu tu anaonanga baraka, akiongea na sisi anaonanga baraka. Mungu atoke kwa hiyo kiwango ya kutuambia tu baraka, atuambie pia maisha. Mungu akitaka kuongea na manabii, atuambie tunashindwa wapi. Ni bahati upate neno tunashindwa wapi. Nilikuwa na mama ambaye alikuwa nabii kabisa mzuri. Wakati wa kutabiri alikuwa anatabiri, alikuwa tabiriia watu 20 kwa dakika moja. Na maneno yote watu wanasema kweli. Siku moja alikuja akatabiria mtu, kumbe ni mchawi. Hii maneno ya unabii, unashika unabii unakamata kwa kichwa. Akaenda akamshika mama kwa kichwa, na kumbe kwa kitambaa ya yule mama ndio kulikuwa ilizi. Nabii bila kujua alikuwa ametabiria watu wamechoka, maana alikuwa kwa magoti, hiyo uchovu anashindwa kukata hiyo unabii na kuendelea, akaweka hapo hapo. Yule mama akamdunga kwa kiuno, wa mama nabii akaanguka. Na yeye alipoanguka tukamshika, tunazoea maneno ya unabii, tukaanza kumpatia, baba msaidie. Baba, kutoka hapo kaniambia apostle, nilipata hapa. Hapana. Tuliomba maombi zote, yule mama hakufunguliwa. Na mpaka vile alikufa. Tuliomba maombi yote. Kisha mwisho akaniambia, nafunguaka watu, leo nilipata, nani atanifungua? Maana yeye alikuwa anafanya kijazwa, anakuwa anakupiga hapa. Anakupiga hapa. Kama ulikuwa umefungwa, kuna mamimba zenye zinakuwa zinafungwa haizale. Kuna utasa ile mtu anashindwa, kumbe wanafungiaka watoto huko. Akikupiga hapa hata ni miaka ngapi unaenda ukazaa. Yeye akaniambia nilikuwa napiga watu hapa, nani na mimi atanipiga hapa? Na mimi nikamwambia si kipawa yangu, nipe kipawa yako na mimi la kofi upate. Lakini si kipawa yako. Yeye alikuwa anafaa ukipata kama ni kutapika bado unatapika. Akafika kiwango ya kuwa anatembea anafanya hivi. Kiuno, kiuno. Tulifanya maombi ya milimani, tulifanya yote, kiuno. Kumbe naye alipata sasa, mwenye alikuja akagonga, kuliko yeye anagusa kichwa wanagonga huko. Alafu nalia na baki anakuwa anatembea hivi. So wewe unafikiriaga kwamba kila kazi iko na raha. Kuna kila kazi na ndio jaribu ya mtu. Kazi yako na ndio jaribu yako. Si watu wanapendaka jina, mimi ni nabii, mtuite manabii, hakuna shida. No problem. Shida iko. Suleiman ndio mwenye hekima anasema mchimba shimo ataangukia kwa shimo yake. Mpasula mawe, mawe ndio itamuumiza. Inamaanisha nini? Mwenye kukata miti ataangukiwa na mti, na kila mtu atajaribiwa sawa na kazi yake. Kubali jaribu ya kazi yako. Kubali. Kuhubiri ndio naona nzuri. Juu ninahubiri. Kama hapa. Kwa hiyo huku tufanye job. Kuko majambo huko. Hii ndio naona ya poa. Hapo kibili nasikia vizuri. Kuja na uone vizuri huku. Nini unafurahia kwa maisha ya ndoa? Enda ulize wenye wako kwa ndoa. Usikie shida ya ndoa. Kuna wenye wana mpango ya kuacha mpaka sasa hivi, lakini wanaikaa kwa sababu ya watoto. Uliza. Nilikwambia nini unaona vizuri gari? Hata uliza kwa petrol station usikie wanalalamika sana kununua mafuta. Niwekea 400. Na mwingine anafika anasema weka ya 1000. Mwingine anasema ya 10,000. Huo wa 400 na wa 10,000 na wote ni gari. Lakini uwezo unashindana. Nini nakwambia ako mzuri simu? Enda uliza Safaricom na Airtel. Ndio utajua kama simu yake inataka mbao ndio inataka mwa hiyo simu. Usivutiwe na kazi ya mtu. Usihangaike na maisha ya mwingine. Hangaika na maisha yako. Maana hiyo yako ndiyo yako. Huyu hawezi akawa huyu na huyu hawezi akawa huyu. Hata tutafosi, hata ukimchafua, hata ukifanya nini, hautageukaka huyo. Huyo anabaki huyo, shindwa kama wewe na uweze kama wewe. Hiyo kitu nakwambia. Na hata nikikudanganya, hatutainuka sote.
Amen.
Bana tabia ya kwenu haitakuruhusu uinuke. Uko na tabia ya kuteta sana.
Kimbulungu mwenyewe ati wale wa